Tumekuja kwenu kuomba mjiunge na Chadema kwa sababu tunaamini Chadema ndicho chama kinachokwenda kumkomboa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanga, tunazo sababu kubwa za kwamba leo tuko kwenye majukwaa ya chama hiki. Tunawaomba watu wa Tanga mtusaidie kujiunga na Chadema Digital, muwe na chama hai, na mfumo huu haupatikani kwenye chama chingine chochote, ni Chadema peke yake. Ndugu zangu wa Tanga, tunawashukuru 2015 mlifanya maamuzi ya kutusaidia kuikomboa Tanga. Ndugu zangu, mkatupa madiwani, mkatupa na mbunge Tanga. Tunawashukuru sana. Katika eneo ambalo limeingia kwenye historia ya taifa hili ni watu wa Tanga. Watu wa Tanga mmeingia kwenye historia. 2015 mkatupa madiwani 15, tukapata viti maalum watatu, tukaona madiwani 20, mkatupa na mbunge. Tunawashukuru, mmefanya kazi kubwa. Hata mimi leo ninazungumza na nyinyi, nilikuwa diwani Duga 2015. Niliporudi 2020 nikaamua sijui kusoma na kuandika, lakini haya Magufuli alitaka. Ile wakati Magufuli anamzuia Halidi, Mungu akamzuia Magufuli asiwepo ndani ya nchi. Mjue na Mungu anavyotekeleza maamuzi yake. Hivyo CCM mkisubutu kuzuia kwa namna yoyote sauti ya Chadema, mtakufa. Mtakufa. Mlikuwa na maneno hapa, ana kibeti kwenye moyo, hakutakiwa na Kikwete. Mkamaliza maneno yote. Mungu alimchukua Magufuli kwa sababu alizuia udiwani wa Halidi, alizuia udiwani wa Rashidi Jumbe, alizuia udiwani wa Sele na wagombea wengine wa vyama vya siasa. Mungu akasema huyu lazima aondoke, hawabaki kwa sababu wanahitaji haki. Haya maneno nitasema kokote, sina hofu kwenye hili. Magufuli alimkosea Mungu na ndio maana Mungu alimuondoa. Sasa kama nyinyi mna habari ya kufichana fichana, fichaneni. CCM si takwa la Mungu. CCM wanatuibia katika taifa hili. CCM wanafanya kama hatupo. Watu wa Tanga, Chama cha Mapinduzi kimetufikisha mahali leo tunashindwa kusalimiana, leo tunashindwa kukaribishana. Juzi mmetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nani alimwalika mwenzie iftari? Fanya mchezo na CCM wewe. Tulizoea watu wa Tanga ndani ya mwezi wa Ramadhani tunafuturu kwenye mabaraza yetu, kwenye majumba yetu. Ramadhani ya juzi kila mtu yuko chumbani kwake na wanawe. Alafu anakuja mtu akwambia mimi CCM. CCM mchezo. Na haya sisemi kwa Halidi na Saleh ambao sio ndugu. CCM wametujengea fikra kwenye familia zetu. Familia hazisemani. Msifikiri hamsemani kwa sababu nyingine, njaa. Alafu CCM wanafikiri kwamba sisi wa Tanzania, watu wa Tanga, kama wana wazimu hivi. Juzi mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali amekuja akatuambia Watanzania, serikali ya CCM imetafuna mabilioni ya fedha. Hotuba yangu itaanzia hapo, kwamba kuna fedha zilitengwa serikali ikazitafuna, na hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Walipoona mjadala umeshika kasi wa hoja Wakatoka na taasisi zao serikali wanazozitumia, nikushukuru sana. Wakatoka na BAKWATA mwezi 29 wanasema tunafanya maandamano ya kupinga ushoga. Viongozi wangu wa BAKWATA, vyama vyetu vilifungwa miaka 7, BAKWATA Tanga hatukuwaona kuandamana. BAKWATA hatukuwaona kuandamana. Mimi ni Muislamu, lakini kitendo anachokifanya BAKWATA ni kuonea nyinyi watu wa Tanga. Na mbaya zaidi, nikawa namsikiliza Shehe Mkuu, watu wa BAKWATA kama mpopokeni. Shehe Mkuu anasema anamwomba rais awape darubini ya kutizamia mwezi. Sasa nikasema huyu alotuambia mwezi 30 kauona wapi? Kumbe alikuwa ana darubini. Yaani tuko kwenye hoja za msingi za kulidhulumu taifa. Serikali imekaguliwa na CAG, mabilioni ya fedha zenu zimeliwa. BAKWATA sema twapinga ushoga. Kwani aliyokubali ushoga nani? Yaani mimi mpaka mumpinge, aliyokubali nani? Kwani hivi mwatufanya BAKWATA hatujui kwamba ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi? Sasa watu wa Tanga leo nataka niwaambie, ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi, kutakuwafanya vijana wetu kupata namna ya kujitegemea. Ushoga ni zao la Chama cha Mapinduzi. Sasa msijifiche fiche hapa mkawatumia BAKWATA kwa tende tende tu hizi. Ndugu zangu, hoja itasimama kuwa hoja. Mkaguzi wa hesabu za serikali amegundua madudu, fedha zenu zimeliwa. Mimi kwa diwani nimeondoka kwenye halmashauri 2020, na sikuondoka, niliondolewa. Mile kata yangu hata angekuja Magufuli mimi nilikuwa nashinda. Niliondolewa. Tumeondoka kwenye halmashauri, tumeacha hoja 7 za mkaguzi hazijakaguliwa. Leo kuna hoja 16. Manake 2020, 21, 22, 23 watu wamepiga pesa kinoma noma, vibaya vibaya, alafu nakuja wanasema wewe CCM. Nyalusi, shika adabu yako, wewe sio CCM. Halmashauri ya jiji la Tanga ilifanya malipo ya milioni 454,862,900 kwa ununuzi wa bidhaa kabla ya kupokelewa. Asa waje hapa, CCM anasema sio kweli, na wasipokuja hapa basi mimi ni kweli, ni mkweli, na wakishindwa waambieni wanikamate wanipeleke mahakamani. Wametafuna milioni 454,862,900. Hizi ni za manunuzi tu kabla ya malipo. Hawa tulieni, tutawashughulikia kweli kweli. Namba 2, ankara zenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 257,104,456 bila viambatanisho. Manake walichukua fedha hawakusema wanakwenda kufanya nini. Yaani wizi tu. Tatu, malipo ya shilingi milioni 139,646,930 hayakuwa na risiti za malipo. Mna maduka nyinyi humu. Wakija, hey, hukuuza wewe, hukutoa risiti, wanakukamata. Wao wanaiba, hawatoi risiti. Wafanya biashara wote wa Ngamiani Kati ni waathirika nyinyi. Kwanza kuna 20% ya mapato kutoka ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga yanahitaji yarudi kwenye kata yenu. Hayarudi. Nyalusi na Mpa wanakula fedha, nyinyi kila siku kodi, kodi ya mataka, kodi ya TRA, kodi sio ya Magufuli, kodi sio ya nani.
Wao wametoa fedha ambazo hazina risiti. Huyu ni mkurugenzi na meya wake akishirikiana na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Yaani kama kuna watu mna diwani wa ovyo, hakuna kama Ngamiani Kati. Tatu, malipo ya shilingi no, hii nimeshasoma. Nne, yani nne, manunuzi ya bidhaa zenye thamani ya kiasi cha shilingi 138,436,990 bila kutumia hati za kuagiza vifaa. Yaani mnaibiwa mpaka hatari. Sasa nimewaambia ziko hoja 16. Kama CCM wanasema haya sio kweli, kesho aje hapa. Na wasipokuja hapa kesho, haya ninasema sio kweli, watangulie mahakamani. Tutakutana mahakamani. Nimeambia ziko 16, nimetaja 4, zimebaki ngapi? 12. 12 diwani wa kata hii atakuja na za kwake, zitakazobakia kesho tukutaneni Makorora. Kazi yetu ni kuichambua taarifa ya CAG. Watu wa Tanga mmepigwa. Chama cha Mapinduzi hakina madiwani. Mimi nimekuwa diwani mle ndani, Rashidi Jumbe alikuwa diwani, Selemani Mbaruku alikuwa diwani. Tulifukuzwa kwa sababu ya kupinga maovu. Nilikaa nje mwaka mzima kwa ajili ya kutetea maslahi yenu watu wa Tanga, lakini sikutishika, sikuogopa. Naendelea kusema kwenye majukwaa haya kuwasemea nyinyi watu wa Tanga. Nawaomba mjiunge na chama hichi, twende tukalete ukombozi. Walikulikomboa jiji la Tanga. Tuna kazi mwaka 2024. Tunahitaji tupate wenye viti wa serikali za mitaa. Tunahitaji 2025 tupate wenye madiwani na mbunge wa jimbo la Tanga. Inawezekana ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.